Kuwa makini na mwanamke aliyewahi kufanya mambo haya hapo awali kabla ya kumuoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinaelezea mambo mbalimbali katika ndoa au mambo mbalimbali kabla ya kuweza kumpata au kabla ya kuingia katika mahusiano. Ni kitabu ambacho kinaendana na ili somo kwamba kuna mambo ambayo mwanamke kama atakuwa ameshayafanya hapo awali na wewe ukaja ukamuoa, hakikisha kuwa naye makini, kwa sababu ni rahisi kuweza kujikuta unaingia katika matatizo kutokana na huyo mwanamke ambaye umeweza kumuoa, kwa sababu kuna mambo matano ambayo mwanamke kama atakuwa ameshayafanya huko nyuma, ni mambo ambayo huwa yanaashiria huyo mwanamke ana utu, hata kama anaenda kanisani au hata kama anaenda msikitini au hata kama anatajataja ya Mungu au anasoma soma Qur'ani, si Biblia, lakini ile hofu ya Mungu hana. Kwa hiyo hakikisha unaweza kufahamu kwamba kuna mambo matano ambayo kama mwanamke alishakuyafanya hapo awali, ni muhimu sana kuweza kujua kwamba hana utu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa naye makini kama utakubali kumuoa huyo mwanamke. Na asilimia kubwa ya wanaume wengi hawafanyi utafiti wenyewe, wakishakutana na mwanamke Facebook au barabarani, wao ni kuoa. Kwa hiyo kama utamuoa mwanamke bila kujua kwamba kuna mambo fulani ambayo alishakuyafanya hapo awali, ni kwamba utakuwa unajichimbia kaburi. Lakini kama unayafahamu, basi hakikisha unakuwa naye makini katika ndoa yako. Jambo la kwanza, mwanamke ambaye alishawahi kutoa mimba. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama utalifahamu kwa huyo mwanamke, unatakiwa kuwa naye makini, kwa sababu hana utu, hana ubinadamu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini wakati unapokuwa unaishi naye huyo mwanamke. Na pia jambo lingine, mwanamke ambaye alishawahi kujiuza au mwanamke ambaye alikuwa anatumia uchi wake kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato. Huyu ni mwanamke ambaye utu wake hana, yani hana utu fulani. Kwa hiyo inapotokea mwanamume mwenye pesa ni rahisi kuweza kukuacha katika ndoa yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba unatakiwa naye makini mwanamke ambaye alisha kusikia skendo kwamba alisha kujiuza hapo awali au alisha kutumia mwili wake kwa ajili ya kuweza kupata maslahi ya pesa. Na pia mwanamke ambaye alitumia kitumbua chake kuweza kupata either max, aidha kupata kazi. Hii pia ni mojawapo ya mwanamke ambaye unatakiwa kuwa naye makini kama alishawahi kufanya hili jambo hapo awali. Na pia jambo lingine, mwanamke ambaye alishawahi kulala na bosi kwa ajili ya jambo fulani au kwa ajili ya kuweza kumfurahisha bosi ili aweze kuongezewa cheo. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo endapo kama mwanamke alishawahi kulifanya hapo awali na ukawa unalifahamu, unatakiwa kuwa naye makini huyo mwanamke, kwa sababu ni mwanamke ambaye hana utu katika moyo wake. Inapotokea fursa fulani ya pesa, ni rahisi kuweza kukuacha katika ndoa yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa naye makini. Na pia jambo lingine la mwisho ni kwamba mwanamke ambaye alishawahi kuwa na wanaume zaidi au kutoka na wanaume zaidi ya 10 katika mahusiano yake. Huyu pia ni mojawapo ya mwanamke ambaye unatakiwa kuwa naye makini katika ndoa yako, kwa sababu ni rahisi kuweza kukuacha, kwa sababu hana aibu, hana lepe la kuhofia jamii kwamba itanionaje, kwa sababu mwanamke anapokuwa analala na wanaume tofauti tofauti, ile lepe ya aibu inaanza kumtoka. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuwa naye makini huyo mwanamke. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ambayo kama utakuwa umemuoa mwanamke akawa ameshayafanya hapo awali, unatakiwa kuwa naye makini kabisa. Na pia kama unahitaji ushauri na pia video za style za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kuweza kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi, ni cheki WhatsApp kwenda namba 0713728736 ili uweze kujifunza kiundani zaidi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.